Wito wangu kwa wadau wote wa maendeleo ya vijana nchini, zikiwemo asasi za kiraia, mashirika ya kimataifa, taasisi za kidini, wazazi na jamii kwa ujumla, kushirikiana pamoja na serikali ili kukabiliana na changamoto hizi kwa kutoa miongozo na elimu sahihi kuhusu matumizi salama na yenye tija ya mitandao kwa vijana na kwa jamii kwa ujumla. Ndugu vijana, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali za kuimarisha upatikanaji wa matumizi ya TEHAMA nchini. Miongoni mwa juhudi hizo ni kujenga vituo vya TEHAMA 11 katika ngazi ya wilaya za Unguja na Pemba. Jumla ya vijana 319,445 wamefikiwa na huduma za vituo hivyo. Kati ya hao wanawake ni 172,981 na wanaume 146,484. Pia kumekuwa na changamoto kadhaa zinazowakabili vijana na jamii yetu zinazotokana na kukosekana kwa elimu ya matumizi sahihi ya TEHAMA. Miongoni mwa changamoto hizo ni hizi zifuatazo. Kwanza, kuporomoka kwa maadili kunakotokana na vijana kuiga tamaduni na mambo wanayoyaona kwenye mitandao. Pili, kupungua kwa uwajibikaji. Vijana na jamii kwa ujumla hutumia muda mwingi katika mitandao na kukosa muda wa kutekeleza majukumu ya msingi ya maisha pamoja na kukosa muda wa kukaa na familia na marafiki. Tatu, unyanyasaji na udhalilishaji wa mtandaoni. Vijana pia wamekuwa wahanga wakubwa wa kufanya na kufanyiwa unyanyasaji na udhalilishaji wa mitandaoni, ikiwemo matusi, vitisho na kusambaza habari za upotoshaji.
And Center of Excellency kwa vijana wetu. Mafunzo ya IT, mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo ya sanaa na vitu vingine, Mheshimiwa Rais, yanakwenda kufanyika hapo. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais.
Wasilisha maombi ya vijana kama ifuatavyo. Kwanza, taasisi mbalimbali za serikali na wadau wa maendeleo ya vijana nchini kuzingatia masuala ya vijana katika mipango, sera na bajeti zao ili sera yetu ya vijana iweze kutekelezeka. Pili, Mheshimiwa Rais, tunaiomba serikali kuongeza bajeti ya maendeleo ya vijana ili miradi iliyopangwa iweze kutekelezwa na kuleta tija.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika bilioni 4.5 tunakwenda kujenga kituo kimoja kikubwa cha vijana kule Muyuni, ambacho sasa matawi yake ni haya mawili, la Bweleo na kule Pemba Weni. Kituo hichi kinakwenda kuwa ni hub and center of excellence kwa vijana wetu.
Mafunzo ya IT, mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo ya sanaa na vitu vingine, Mheshimiwa Rais, yanakwenda kufanyika hapo. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais.
Wasilisha maombi ya vijana kama ifuatavyo. Kwanza, taasisi mbalimbali za serikali na wadau wa maendeleo ya vijana nchini kuzingatia masuala ya vijana katika mipango, sera na bajeti zao ili sera yetu ya vijana iweze kutekelezeka. Pili, Mheshimiwa Rais, tunaiomba serikali kuongeza bajeti ya maendeleo ya vijana ili miradi iliyopangwa iweze kutekelezwa na kuleta tija kwa vijana husika. Kwanza, taasisi mbalimbali za serikali na wadau wa maendeleo ya vijana nchini kuzingatia masuala ya vijana katika mipango, sera na bajeti zao ili sera yetu ya vijana iweze kutekelezeka. Pili, Mheshimiwa Rais, tunaiomba serikali kuongeza bajeti ya maendeleo ya vijana ili miradi iliyopangwa iweze kutekelezwa na kuleta. Kwanza, taasisi mbalimbali za serikali na wadau wa maendeleo ya vijana nchini kuzingatia masuala ya vijana katika mipango, sera na bajeti zao ili sera yetu ya vijana iweze kutekelezeka. Pili, Mheshimiwa Rais, tunaiomba serikali kuongeza bajeti ya maendeleo ya vijana ili miradi iliyopangwa iweze kutekelezwa na kuleta.